Yesu ashimwe. Muri kano kanya tugomba duhagurutse umukozi w'Imana agomba gusigura neza Bibiliya ingene itandukanye cyane na Korowani. Hanyuma rero abakristo mwitonde kugira ngo mwumvirize, ntihagire izindi nyigisho z'ibinyoma muhavamo kurikira kubwo kutamenya. Nico gituma muhurikiye ngaha n'abayisilamu mwumvirize na mwebwe, kugira ngo uwoba yarakurikiye uko adatahura uyu munsi atahure. Hanyuma reka tubahe ikaze abakristo twese twakira umukozi w'Imana agiye kutwigisha mu izina rya Yesu n'amashi menshi. Karibu.
Wa Burusi Rasulihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, na baada ya kushahadia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Yesu Kristo na Paulo mtume wake, napenda niweze kusimika mada siku ya leo.
Imbere yo gushimira Imana mushobora byose, ko Imana ari imwe, Yesu Kristo n'intumwa yayo Pawulo, arabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Siku ya leo napenda kuwashukuru wote mliofika uwanja huu.
Uyu munsi ashimye kuramutsa abari ngaha bose,
Ninawashukuru wachungaji wangu wote ambao mmeweza kuandaa hafla hii
aramukije abungere bose bari ngaha bateguye ibi birori, n'abashehe bari ngaha,
pamoja na mashehe na Waislamu wote
n'abayisilamu bose, n'abakristo bose.
na Wakristo wote. Bwana awabariki sana.
Yesu abahezagire cyane.
Na mwisho napenda kusema kwamba Waislamu wa Burundi, ni wakati sasa wa kujua ukweli uko wapi.
Hanyuma mu iherezo aravuze ngo abayisilamu bo mu Burundi, uno munsi n'umwanya kugira ngo mumenye ukuri bw'aho guhagaze.
Haleluya.
Haleluya!
Mada ya leo ni kati ya Biblia na Qur'an.
Icigwa cy'uno munsi ni hagati ya Bibiliya na Korowani.
Ni kitabu kipi cha Mungu chenye pumzi ya Mungu ali hai?
Ni ikihe gitabo cy'ukuri? Ni ikihe gitabo cyahumetswe n'Imana mu by'ukuri?
Tunapoanza kufundisha, mimi naanza kuifundisha kwanza Biblia ambacho ndio kitabu cha Mungu ali hai.
Ate mbere mu kwigisha, ntabwo kwigisha ingene Bibiliya ari igitabo cy'Imana nzima.
Alafu kisha tutarudi upande wa pili.
Hanyuma turasubira ku ruhande rwa kabiri,
Hawa ndugu zetu wanaosema Qur'ani kitabu cha Mungu,
aba bene wacu bavuga Korowani ni igitabo cy'Imana,
tuweze kuwauliza wameyapata wapi haya?
tushobora kubabaza ibyo bintu mwabikuye he?
Naomba fungua Kutoka 24:12.
Asandura kuva 24 12,
Soma msomaji.
Kutoka sema
nawe aravuga
Kutoka 24 na ule mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa,
Imana irabwira Mose,
Bwana akamwambia Musa, njoo kwangu mlimani
Imana ibwira Mose ati ngo ku musozi wanjye, duga ku musozi wanje uhagarare,
nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri iliyoandika ili wafundishe.
nanzaguha ibisate byanditseko amategeko cyangwa se amabwirizwa, nawe uzabibasomere.
Mungu anamwambia Musa, njoo huku kwangu,
Imana irabwira Mose ati ingo iwanje ndaguha
nitakupa zile mbao ambazo mimi mwenyewe nimeandika.
bya bisate by'amabuye jewe Uhoraho nanditse n'urutoke rwanje.
Mungu mwenyewe anaandika.
Imana ubwayo niyo yanditse ibyo bisate by'amabuye.
Kweli Mungu aliandika?
Ni ukuri Imana niyo yanditse.
Kumbukumbu la Torati 31
Gusubira mu Byagezwe 31 umurongo wa 18.
mstari ule wa 18. Tunaona wa kwanza kabisa, wa kwanza
Turabona umuntu wa mbere yanditse yanditse igitabo cya Bibiliya wa mbere ninde?
kuandika Biblia ni Mungu mwenyewe.
Imana ubwayo niyo yanditse n'urutoke rwayo.
Leta maneno.
Kutoka 31:18.
Na
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chada cha Mungu mwenyewe.
naam,
Ati Imana amaze kuduga kuri Sinayi, Imana iha Mose ibisate by'amabuye byanditseko amategeko n'urutoke rw'Imana ubwayo.
unaona maneno haya?
Urumva amajambo?
Hizi ndizo habari tunazowaletea Waislamu leo.
Iyi niyo nkuru tuzaniye abayisilamu.
Mungu mwenyewe ndiye alianza kuandika.
Imana ubwayo niyo yashyize mu rutoke rwayo irandika.
Na baada ya hapo leo mtatueleza Waislamu,
Inyuma y'ivyo abayisilamu nabo uno munsi muradusobanurira umwanditsi wa Korowani ninde?
mwandishi wa Qur'an ni nani? Kama sisi tunavyotoa kwamba Mungu mwenyewe ndiye alianza kuandika
Twe tumaze kuva ko Imana ubwayo niyo yanditse Kuva 32 umurongo wa 15 gushika ni amajambo yo mu kanwa.
Kutoka 32 mstari wa 15 hadi wa 16.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mkononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nao maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Tafsiri, lete maneno.
Aravuze ngo Mose amanuka uwo musozi afite bya bisate bibiri byanditse ko ibyagezwe, ngo ibyo bisate byari bikozwe n'Imana ubwayo, byanditswe ko n'urutoke rw'Imana ubwayo.
Unaona maneno?
Haleluya!
Amen. Imana ishimwe cyane. Maandiko yale yalikuwa ni kazi ya Mungu mwenyewe.
Bijya byanditswe cyari igikorwa cy'Imana ubwayo.
Je, baada ya Mungu kuandika, manabii waliandika?
Mbega Imana imaze kwandika, mbega intumwa zaranditse y'abahanuzi Kuva 11 ishirini na ngapi?
Kutoka 31 24.
Kumbukumbu la Torati 31:24 26.
1:24.
Gushika 12. Turabona ko Imana yanditse.
Sasa mtatuambia Waislamu Mungu wenu anaandika?
Nawe watubwira abayisilamu, mbega Imana yawe na yo yaranditse.
Hapa ndio maneno ambayo yatazungumzwa leo.
Aha ndio bizaganirwa.
Lete maneno.
Soma.
Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakichukua sanduku la agano la Bwana akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiweko kama shahidi juu yako.
Ati babanza Abalewi igihe bari isanduku y'isezerano, arababwira ati twara ibi byanditswe namwe muzovyandike muzobibasomera abantu bose.
Musa anachukua yale maneno anayahamishia kwenye chuo.
Mose yafashe ya majambo arajana ajana mu rya sanduku.
Unaposikia chuo ndicho kinachotumia makaratasi sasa,
Hari ahajeje gukoresha izo mpapuro.
ambacho leo kimetufikia sisi.
Uno munsi cyadushikirije.
Haya ndio maneno Waislamu tunaeleza.
Aya niyo majambo abayisilamu tubabwira.
Maneno ya Mungu, Mungu kaandika, Musa kaandika, maana kina Isaya wameandika, kina Yeremia wameandika.
Amajambo y'Imana ubwayo yaranditse. Mose arandika, ba Yesaya baranditse, ba Yeremiya baranditse.
Haya ndio maneno ya Mungu, pumzi ya Mungu aliye hai.
Aya niyo majambo y'Imana dushaka uno munsi.
Je, ni kweli neno la Mungu limehakikiwa?
Impwemu y'Imana, umwuka w'Imana nzima. Mbe mu by'ukuri ijambo ry'Imana ryarashyigikiwe?
Mungu kalihakiki neno lake?
Imana yarishigikiye iryo jambo.
Methali 30:6.
Imigani 36.
Mifano, kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ati ijambo ryose ry'Imana ryarashimangiwe, rirashyigikirwa.
Kila neno la Mungu limehakikishwa. Hii maiki inanichanganya sana, ile kule inanichanganya.
Kila naam, kila
Weka puru kidogo, wekeni pause jamani.
sita, kila neno la Mungu limehakikishwa.
Leta maneno. Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ngo ijambo ryose ry'Imana ryarashyizwe, ryarakomejwe, rirashyigikirwa, riremezwa.
Limehakikishwaje?
Usiongeze neno katika maneno yake,
Ryemejwe gute?
Usiongeze neno katika maneno yake.
Ntimwongere ko muri ayo majambo yiwe
asije akakulaumu
ngo aze kurakire,
Asije
ukaonekana u muongo.
ngo muze mubonekane nk'ababeshi.
Haya ni maneno matamu sana.
Abona amajambo ameze neza cyane.
Mimi ninapoyasoma nafarijika.
Jewe iyo ndayasomye ndanezerwa cyane, arampezagira.
Zaburi 12:6.
Zaburi 12:6.
Shukuru shehe wangu alisema hapa mtangazaji kwamba niliona jana muda ni mdogo.
Ngo arashimye harya ubona washikira iryajya, ngo haravuga ngo umwanya je wabaye muto, wabaye muto, umwanya wabaye muto.
Ni kweli. Ni kweli muda ni mdogo. Hata hizi siku tatu naona ni ndogo, ingekuwa mwezi mzima.
N'iminsi itatu n'imikenga i Muyinga nawe atari ku mukozi kose ndanyandikwa.
Lete maneno.
Maneno ya Bwana
Ndio.
Amajambo y'Imana
ni maneno safi,
ni amajambo ameze neza cyane.
ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba.
Naona maneno, neno la Mungu safishwa,
Urumva aya majambo ati ijambo ry'Imana ni ifeza yahishijwe, yatunganijwe, si umuntu yayitunganije, Imana ubwayo niyo yatunganije iyo feza,
sio isafishe mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Tena imejaribiwa mara saba,
kandi ngo yarageragejwe inshuro ndwi, si umuntu yayigaragaje.
sio mwanadamu. Mwanadamu hata akiandika la kwake
Umuntu na yo kwandika ibyiwe Bizobona ko ari fake pirate.
linaonekana Failure. Ufunuo 22:16.
Guhishurwa 12:6.
Leta maneno mtu msomaji.
Soma.
Ufunuo 22:18.
16 hadi 18.
Na mtasoma katika jina la Bwana.
Leta maneno.
Inasema Biblia, namshuhudia kila mtu, namshuhudia kila mtu
Haravuga. Atashinga nawe umuntu wese
ayasikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Na
yemera agatahura amajambo yavugishijwe yo muri iki gitabo.
kitabu kipi?
Ikiya gitabo.
Hiki Biblia hiki.
Iyo Bibiliya.
Namshuhudia kila mtu
Ngo ndashinga nawe umuntu wese
ashuhudiaye maneno ya kitabu hiki.
ashinga inama amajambo y'iki gitabo yanditse.
Maliza.
Mtu yeyote akiyaongeza,
Umuntu wese azokongerako,
Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki.
umuntu azokongerezwa ibyago byanditswe muri iki gitabo.
Na mtu yeyote akiondoa neno lolote
Umuntu azokurako ijambo iryo ari ryo ryose
katika maneno yaliyo ya unabii wa kitabu hiki,
mu majambo yose yavugishijwe yo muri iki gitabo,
Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Imana izomukura mu gitabo cy'ubugingo.
Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ndipo Yesu aliposema katika, anasema angalieni, mimi natuma waandishi na mitume na manabii.
14. Yavuze ngo raba je ndatumye ngo abanditsi n'intumwa n'abahanuzi.
Waandishi hawa kazi yao ni kufanya kazi hii.
Abo banditsi abo akazi kabo ni ukuza gutunganya ibi.
Je, walifanyaje kazi? Petro wa pili 2:20.
Mbega baba bakoze gute? Petero wa kabiri 2:20.
Hawa waandishi Yesu aliyowatuma,
Aba banditsi Yesu yatumye,
manabii aliyowatuma waliandika kwa akili zao?
abavugishwa Yesu yatumye banditse ibyabo.
Petro wa pili 2:20.
Petro wa pili 1:19-20.
Petero wa kabiri 2:20.
Naam.
Nasi tunalia neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema.
Petro wa pili 2:20.
Ndio nakuja mpaka itakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza,
Lazima mkijua neno hili kwanza, Waislamu.
Nimwatahura ijambo nyene ubwa mbere na
ya kwamba
Ndio.
rivuga ko
hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu,
Ndio. Hakuna unabii katika maandiko upasao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani.
Nawe ushaka gusobanura ibyanditswe byo muri iki gitabo nk'uko abyigombeye.
Leta maneno.
maana manabii
Abavugishwa bose
haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
ntibapfuye kuza kubw'abana b'umuntu,
Bali
bali wanadamu
ndio.
kubera ko abantu.
walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Haleluya!
Amen.
Ngo ariko ibyo banditse bari barongowe n'Imana na Mpwemu Yera.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndio neno la Mungu aliye hai, pumzi ya Mungu.
Iryo ni ryo jambo ry'Imana nzima ryahumetswe n'Imana.
Msomaji nyanyua juu. Ndio neno la Mungu, pumzi ya Mungu hiyo.
Yo ntukinishe cya gitabo.
Usicheze nayo hiyo, usicheze nayo. Sasa tunabadilisha upande mwingine
Reka duhinduke urundi ruhande. Nzima
kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mungu,
ko Korowani ari igitabo cy'Imana,
na kauli hizi zilianza kutangazwa karne ya 7
kandi aya majambo yatangwa gutangazwa mu kinyejana c'indwi Yesu yaravuye mu isi.
baada ya Kristo kuondoka duniani. Maana Muhammad amezaliwa tarehe 20 siku ya Jumatatu mwezi wa 4 mwaka wa 510 na 70.
Ni ukuvuga Muhamadi alizaliwa, yavuze mu mwaka wa 540,
Mwaka wa 570. Lakini alianza kufundisha rasmi Uislamu
yatangwa kwigisha ubuyisilamu itariki 17 ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 610.
tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610. Kitabu cha maisha ya Muhammad kimetoa yote.
Ubuzima bwa Muhamadi urayivuga.
Nadhani ile meza na vitabu vingi sana.
Turibaza kurya meza yuzuye cyane.
Sasa msomaji,
Nuko rero umusomyi,
Naam,
nani mwandishi wa Qur'ani? Hebu kwanza nisomee Qur'ani 757.
Korani ndo yanditse, Korani 704.
Na aya hii mwalimu wa Kiislamu jana alitoa hapa.
Kandi uwo murongo umwarimu wa Isilamu ni we yawutanze aha hantu, yatanze uwo murongo ahanyene.
Alitoa hiyo aya jana. Hebu soma 757.
ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumii,
Abantu bakurikira intumwa impumyi
yaani asiyejua kusoma
atazi gusoma
au wala kuandika.
no kwandika na vyatsi,
Ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi.
bafata impumyi, bafata intumwa y'injiji.
Unaposikia umi ni neno la Kiarabu, maana yake Kiswahili Nabii aliye mbumbumbu,
Wumvise ijambo ummi ni ijambo ry'icyarabu, mu nzana Kiswahili ni ukuvuga uyu umuvugishwa w'injiji atazi gusoma no kwandika.
yani asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa Muhammad hajui kusoma wala kuandika.
Muhammad ntazi gusoma no kwandika.
Nani mwandishi wa Qur'ani?
Uwanditse Korani ninde ko atazi kwandika?
Leo hii sura za Qur'ani hazikutajwa sura, yani kama mtu kaandika, hamna.
Ni ukuvuga izi sura za Korani,
Na Waislamu mambo haya hamuelezi misikitini.
izi sura za Korani ntibigera bavuga uwazanditse. Usanga ku inka, ugasanga ku inzuki, ugasanga ku buyi, ugasanga ku inkuba. Ntibandike wabyanditse.
Na mambo mengi walimu wenu wanakiri hapa.
Kandi amajambo menshi ngaha murayavuga,
Maneno mengi jana walimu wenu wanasema ndio.
akandi mwese mukemeza ngo nivyo.
Je, wanaoyakiri hapa wanawatangazia misikitini?
Ibintu bemera ngaha bakemera ko ari ivyo, umusigiti barabibabwira, ejo mwaravyumvise.
Haya, mtume hajui kusoma wala kuandika.
Intumwa itazi gusoma no kwandika.
Leo Qur'an inaitwa Surati Bakara.
Korani ugasanga isura ngo ni isura y'inka y'ingore, ico ni Icyarabu.
Hii ni Kiarabu. Kiswahili sura ya ng'ombe jike.
Ni ukuvuga isura ikigabane igice c'inka y'ingore.
Kuna sura ya buibui, kuna sura ya jua, kuna sura ya nyuki, kuna sura ya mwezi.
Hari isura y'igisabisho, hari isura y'inzuki, hari ikigabane c'ukwezi.
Nani mwandishi?
Umwanditsi ni ukwezi canke niyo nka, inka niyo yanditse.
Sasa Waislamu hamjaambiwa, mimi nawaambia leo.
Abayisilamu navyo mwigize mubwirwa, bose ndabibabwira.
Fungua kitabu cha maisha ya Muhammad ukurasa wa 8 paragrafu ya 3.
Ubuzima bwa Muhammadi.
Hapa ni maandiko tu.
La akhraja wala manja.
Na mimi nasema Waislamu leo Yesu anawahitaji sana.
Leo Yesu no musi arabakeneye.
Kuja kwangu kutoka mbali sio hivi hivi.
Umwami yavuze ngo la akhraja wala manja, leo hakuna ujanja wala nini.
Kuna kusudi la Mungu ndani yako. Ubaya zaidi, mimi siwalaumu Waislamu nyinyi.
Kandi mu by'ukuri jewe sinabya abayisilamu mwebwe, mwebwe abantu beza cyane.
Nyinyi ni watu wazuri sana. Tatizo mmefichwa ukweli.
Ingorane nuko mwanyegeje ukuri ntikujahagaragara.
Lete maneno.
Soma.
Naam.
Hey.
Wenyewe anasema ni malaika, tuangalie malaika hapa.
Hey.
Soma alafu nikianza kuongea ndio utatafsiri. Soma moja kwa
Habari ya kusoma haijakuwa katika Hijazi. Kwa hivyo mtume aliondokea kama Wakureshi wengine bila ya kujua kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Hajakuwa Kureshi yote aliyekuwa akijua kuandika wala kusoma wakati huo. Elimu yao ilikuwa kujifundisha mambo yanayohusu maisha yao kibedui kama vita, kutunga mashairi ya kusuja wao na kujifundisha kutoa hutuba zinazoweza mara moja kuwahamasisha watu wapigane bila kufikiri.
Habari ya kusoma haikuwepo katika kabila za Kikureshi.
Ni ukuvuga ubumenyi bwo gusoma mu bwoko bwa Muhammad wa Quraish nta n'umwe yazi gusoma no kwandika.
Kabila ambao ndio Muhammad katokea.
Kandi ubwo bwoko Muhammad nibwo yavukiyemwo.
Kazi yao ilikuwa ni kujifundisha hutuba tu.
Nicyo gihe bari bazi gusa kuvuga amajambo gusa, gutanga inkuru.
Maliza.
Mara
Nenda naye.
Mtu awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka
umuntu wa mbere mu Barabu i Maka yarazi gusoma no kwandika ninde?
alikuwa Bwana Bini Umaya.
Yari nde? Haruna bin Umayya.
Alijifunza kwa watu wa Yaman,
Yagiye kubyiga ku bantu bo mu gihugu cya Yemeni.
akaja akawafundisha waliotaka katika mji wa Maka.
Amaze kubyiga yaraje i Maka kubyigisha
Tangaza msomaji.
Wakati alipopata utume walikuwa kwa watu sita tu katika Maka.
ab'i Maka bazi gusoma. Muhammad igihe yahawe ubutumwa, abari bazi gusoma no kwandika bari batandatu gusa mu gisagara cyose.
Katika hao wanne waliingia katika Uislamu,
Muri abo batandatu, bane bagiye binjira idini ni bande?
na hawa ndio wakawa ni waandikaji wa aya za Qur'ani.
Abo nibo baza barandika imirongo y'ikorowani.
Sikieni Waislamu hapo.
Hasigaye iminota 11, hasigaye iminota 11.
Bande?
Anasema sikizeni Waislamu hapo. Kuna watu wanne waliojua kujua kusoma na kuandika, na hawa ndio waandishi wa Qur'ani.
Abo nibo banditsi ba Korowani. Abo bane ni bande?
Lakini kwa nini hawakuwekwa mle kama waandishi?
Kubera iki batanditswe muri Korowani ko aribo banditsi?
Nani na nani?
Watu hao ni Sayyidina Abubakar,
Saidina Abubakar,
Muri abo banditsi umwe ni uwitwa Abubakari na Omar,
Sayyidina Umar, Uthmani
Osman.
Asmani na Ali.
na Ali. Hawa ndio waliokuwa ni waandikaji
Waandishi wa Qur'ani ni Saidina Abubakari, Saidina Osman, Saidina Umari na Saidina Ali.
Ali.
Hawa ndio waandishi wa Qur'ani.
Abo banditsi ba Korowani umwe ni Abubakari wa wundi twavuga ejo yashingira Muhamadi umwana w'imyaka 6, yari sebukwe.
Sasa tumeona kwenye Biblia.
Uwa kabiri nawe yari Saidina Omar, nawe nyene yari sebukwe, yamushingiye uwitwa Hafsa.
Unaona?
Uwa gatatu ni Ali, yari umukwe wa Muhamadi, yatwaye umukobwa wiwe yitwa Fatima. Uwa nyuma yari Osomani, umukwe wiwe, yatwaye umukobwa wiwe Umukusumu.
Haleluya!
Abakwe babiri yanditse n'abakwe babiri n'abasebukwe babiri.
Biblia imesema hivi. Biblia imesema hivi, walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Bibiliya ivuga ngo Bibiliya bayanditse bari barongowe na Mpwemu Yera.
Sasa hawa walikuwa na sifa gani? Tuwaangalie hawa.
Mbega abanditsi banditse Korowani bari bafite iyihe mico? Reka tubarabe.
Qur'ani 5:93.
Korowani 5:93.
Nasoma
Qur'ani 5:93.
Haya hizo kuweza ulevi kwa tashididi ziteremka mwaka wa 6 wa Alhijiria, baada ya kuwa masahaba wengi wamekufa hali ya kuwa
Aha.
Abasahaba benshi, ni ukuvuga abigishwa ba Muhamadi, bari barishwe n'iki?
wakiwa ni walevi.
Bari barishwe n'akaboregwe abigishwa biwe.
Waislamu, hii ni Qur'ani.
Iyi ni Korowani bivuze.
Maswahaba walioandika Qur'ani walikuwa na sifa za ulevi.
Abanditse Korowani, abasahaba bari barishwe n'akaboregwe.
Hivi mlevi anaweza akaandika kitabu cha Mungu?
Mu by'ukuri imbaraga yo kwandika igitabo cy'Imana koko ntibishoboka, never.
Haiwezekani. Haya mambo mlifichwa.
Ibi barabanyegeza.
Sasa angalia, maswahaba muhimu sana ndio waandishi wa Qur'ani walikuwa walevi.
Raba abasahaba benshi, abanditse Korowani benshi bari imborerwa.
Kwanza nimwangalie Abubakari, alikuwa na tatizo gani? Abubakari, ukurasa wa 48, kitabu kinaitwa Zunzur Umar,
Abubakari nyene, Abubakari sebukwe yari afite iyihe ngorane?
Kanzuri Umar juzu ya 5 ukurasa 601.
ukurasa wa 60 na 60. Soma
Abubakari yari ameze gute?
Hapa Abubakari anajieleza mbele ya
Uwo nyene Abubakari wenyene ariko arivuga imbere y'abantu,
soma soma.
walionao
ni ukuvuga uko yari ari imico yiwe.
ambao yeye mwenyewe ndiye anayejijua.
Wenyene Abubakari ni we yari yiyizi.
Abubakari anasema wazi ya kuwa
Abubakari yarivugiye we neza ku mugaragaro ngo iki?
hakika mimi Abubakari
Ati mu by'ukuri jewe Abubakari ndavuze shetani muri jewe, dayimoni muri jewe, kandi iyo dayimoni
ninaye shetani wangu, na huyo shetani unifikia mara kwa mara, na wakati wote akinifikia,
imfata giturumbuka, kandi umwanya wose yamfashe uwo shetani muze muranyirinda.
tafadhali mniepuke.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe cyane. Mimi nazionea huruma roho hizi ambazo Mungu anatakiwa atuokoe.
Iyi mitima iri ngaha mu by'ukuri ndabumvira ikigongwe igiye yaraye muri gihonomu.
Haya mambo wanafichwa.
Aya majambo umusigiti niyo ayibabwira.
Abubakari anasema nina shetani wangu na unijia kila wakati.
Abubakari ari mu banditse Korowani arivugira abanyene ko afite dayimoni mugendamwo.
Hivi shetani akikujia unakuwaje?
Mbe dayimoni akuje ngo bikugendera gute wewe? Wowe kwandika Korowani, kwandika.
Na wao wanasema ni malaika kaandika.
Anakwambia malaika akamfundisha. Muhammad hajafundishwa na malaika. Muhammad alikuwa anakaririshwa. Kukaririshwa sio kufundishwa kusoma wala kuandika.
Ari bose baravuga ngo Muhammad yigishwa n'umumarayika, sivyo? Umumarayika yamutegeka gufata ku mutwe no kwandika.
Hata mwanangu naweza nikamkaririsha neno lakini hajajua kusoma na kuandika.
Naje umwana wanje nomwigisha gufata ku mutwe atazi gusoma no kwandika.
Nikimwambia mwanangu sema baba shikamoo,
Umwana wanje ndamwigisha ngo avuga ngo data ndakuramukije, nawe akavuga ngo data ndakuramukije, yoca amenya gusoma no kwandika.
na yeye akasema baba shikamoo, ndio kashajua kusoma na kuandika. Ndio maana Qur'ani hakika sema wanaomfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika.
Nico gituma Korowani ivuga ngo bakurikira intumwa atazi gusoma no kwandika.
Sio kwamba alifundishwa akajua kusoma na kuandika.
Ntiyigeze yigishwa ngo amenye gusoma no kwandika.
Labda hii meza ina vitabu vingi sana.
Imeze ibitabo byinshi cyane.
Mlete Muhammad alitoa kitabu akasoma.
Twereke igitabo Muhammad yahawe akagisoma akacyandika.
Lakini hizo aya zote alikuwa anakaririshwa.
Iyo mirongo yose azayifata ku mutwe gusa.
Sema kikombe, anasema kikombe.
Gusa ngo igikombe akavuga igikombe.
Tumwangalie Umari ukurasa wa 539.
Raba Omari nawe.
Inasema Bilal wa Nila juzu ya kwanza ukurasa 73.
Leta maneno.
Umar bin Khattab alimpiga ngumi mwana Fatuma tumboni mpaka ukaharibika ujauzito wake.
Omari umukwe w'intumwa y'Imana yamushingiye umukobwa, yatoye umukobwa wa Muhammad, yakubise umukobwa wa Muhammad yitwa Fatima ingumu gushika amukura inda.
Kitabu hicho cha ukurasa wa 532.
Ku murongo wa 532.
Swahaba mlevi kupindukia. Yaani swahaba alikuwa amelewa mpaka anaenda kuswalisha. Rakaa 4 akawaambia niwaongeze.
Uyu ni mwigishwa wa Muhammad yaragiye gusengesha yaborewe, arabwira ngo ndabongeza kandi ariko asengesha.
Soma. Soma.
Huyu alikuwa mlevi kupindukia. Siku moja alikunywa kucha. Hata ilipofika wakati wa swala ya asubuhi akawaswalisha rakaa 4. Kisha akauliza, niwaongeze?
Inna lillahi, inna lillahi.
Unaona maneno wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba. Bwana Yesu asifiwe.
Aya 7.
Waislamu nawaambia jioni ya leo,
Ndabwe mwaislamu ku mugoroba w'uno munsi,
ndio maana Qur'ani hata ukienda kwa mganga wa kienyeji na wachawi ipo.
nawe ugenda mu bapfumu biyo mu Kirundi yo Korowani muyisangayo.
Wachawi hutumia Qur'ani kuloga.
Abarozi bakoresha Korowani mu kuroga.
Soma kitabu.
378, 378 inasema, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda
No muri bo harimo bamwe
Tandika ine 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 ine.
ndimi zao, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
muri bo hariho bamwe muri mwebwe bagoreka indimi zabo mu gusoma igitabo ngo kugira ngo abantu mwibaze ngo aya majambo
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu,
ngo ni igitabo cy'Imana, bakazagoreka ururimi ngo mwibaze ngo ni igitabo cy'Imana, ngo ariko ni iki?
wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ngo si igitabo cy'Imana, never daima hai.
Na
Baravuga
wanasema haya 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 yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo,
ngo aba ivyo yavuye ku Mana, muriko murabeshera Imana ikinyoma, kandi Imana ibyo si yabibazaniye.
na hali wakijua, na hali wakijua, na hali wakijua ya kuwa huu ni uongo.
Namwe murazi n'ibinyoma mwanditse.
Sasa mimi nimewaambia mlete mwalimu wenu wa Kirundi na pandisha mwalimu wa Kirundi.
Yenya nababwire, muzane mwarimu w'ikirundi, haza mwarimu w'ikirundi aha.
Mkileta mwalimu wa Kichina, yupo mwalimu wa Kichina pale.
Muzanye mwarimu w'igishinwa, dufite umushinwa ngaha.
Tunaomba mje mtoe waandishi kwamba wao waandishi wa Qur'ani walikuwa walevi.
Zana inyandiko ngaha. Abanditsi ba Korowani bari imboregwa.
Mlevi anaweza kaandika kitabu cha Mungu?
Imboregwa yo kwandika igitabo cy'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hao maswahaba wakatoa andiko hili la kujipendelea 47:15.
Jeno bazanye inyandiko yo kwikundwa
47.
Wanajua wao ni walevi, wakatoa andiko katika Qur'ani 47:15
Barazi ko bari imboregwa. Muri Korani baca bandikamo akandi kantu ko gushikiza imborerwa,
Naam,
kwa sababu ni walevi.
kuko ni imborerwa.
47:15.
Imborerwa yaranditse
Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu,
ngo akarara k'ijuru abemera Imana ngo babe bazoronka,
Na
na mito ya maji yasiyoharibika, na mito ya maziwa isiyogeuka utamu wake,
harimo amazi atataga amata meza
2 32.
na mito ya pombe, na mito ya pombe, yaani mito ya ulevi.
atatakanovera, ngo harimo n'imigezi y'inzoga n'imigezi y'ibiboreza mw'iryo juru ryabo. Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nimeleta kitabu hiki kimetoka msikitini, Waislamu wamekichua.
Tunaye igitabo kiva mu musigiti, abayisilamu murakizi,
Sasa kitabu hiki kina mambo mazito.
kirimo amajambo akomeye cyane.
Twende ukurasa wa 9 hapo, pengine weka akiba.
Kinasema kwamba mchawi huandika moja ya aya ya Qur'ani
Umurozi arandikamo amajambo y'ikorowani
kwa kutumia damu ya hedhi
akoresheje amaraso y'ubutinyanka
au uchafu mwingine kama kinyesi cha binadamu.
cyangwa uwundi mwanya akandika ibivuga Korowani.
Hiki hapa kimeandikwa aina za majina, kina nyota na mwezi.
Igitabo cyitwa ubwoko bw'abadayimoni kiri kw'izuba n'ukwezi.
Yaani aya za Qur'ani zinaandikwa kwa damu ya hedhi na wachawi.
Imirongo ya Korowani ikandikwa n'abarozi bakoresheje ubutinyanka n'uwundi mwanya.
Waislamu, njooni kwa Yesu.
Abayisilamu ngo kwa Yesu harakoze Imana ngo kwa Yesu.
Hapa kuna watumishi wa Mungu, haya mambo mnafichua. Njooni kwa Yesu. Kama mtaki nyinyi ni finna jehanamu khalidina fiha abadan.
Niba mudashaka mwebwe ni fina jahannama khalidina fi, nta kindi kintu abadan.
Mimi nimenawa mikono juu yenu.
Muzoga ndakarabye ibiganza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Haleluya. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Moja.
Haleluya.
Aye.
Baranditse bakava mu gitabo cy'Imana. Qur'an iravuga ngo fawailu lilladhina yakfuruna billahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailu lahum mimma kataba aydihim wa wailu lahum mimma yaksibun.
Mwanya wa rangi. Haleluya! Si Abaisilamu ni beza, ni beza cyane. Imana ishimwe cyane. Bo tahura ukuri nako kw'ijambo ry'Imana, noneho byoba ari ugusiga umwiza. Haleluya! Kandi nagomba mvuge ngo umwanya wose tuza kumara ngaha ntihagire uwuza kwiyumvira ngo hariho uwutumvise, n'uwoza kuvyirengagiza azoba yirengagije ivyo yataye.